Akizungumza katika kikao kazi cha wakuu wa idara za utawala na rasilimali watu katika utumishi wa umma, kaimu mkuu wa kitengo cha wateja binafsi wa benki ya NMB Ali Ngingiti amesema kuwa benki ya NMB hivi karibuni imetoa gawio kwa serikali bilioni 21.8 pamoja na kurudisha faida kwa Watanzania kwa kusaidia kuboresha sekta ya afya na upande wa elimu.
Tunaweza kutoa mikopo kwa wakulima wote ambao watakuwa wamejiunga katika vyama vya ushirika, na kwa hiyo NMB inaweza kutoa mikopo kwa ajili ya kupata bima ya afya. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeweza kuboresha, lakini eneo lingine ambalo tumeweza kuboresha la huduma ni eneo la funeral cover, mkono wa pole kwa ajili ya vikundi. NMB imezindua mkono wa pole kwa ajili ya vikundi. Tunafahamu kwamba wafanyakazi wengi pia wamejiunga katika vikundi mbalimbali, kuanzia vikundi vya familia na vikundi vingine mbalimbali. Watu tumesoma pamoja na tumekuwa wakati mwingi tukiwa tunapata matatizo katika vikundi, huwa tunalazimika kuchangishana kwa sababu matatizo hayapigi hodi. Kwa hiyo NMB kwa kutumia teknolojia iliyonayo tumeweza kuja na mkono wa pole kwa ajili ya members wa vikundi. Endapo utakuwa unahitaji huduma, basi unaweza ukachangia kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 2,000, na kwa mwaka unaweza ukajikuta ukipata tatizo, basi unaweza kupata mpaka shilingi milioni 5 kwa mwanakikundi. Kwa hiyo ni huduma nzuri, na hapa ninaongelea kuleta masuluhisho mbalimbali katika jamii.
Kwa upande wake, meneja mahusiano mikopo ya nyumba NMB Witness Moshi amesema kuwa benki ya NMB inatoa mikopo ya nyumba kwa watumishi waliopo kazini ambao hawajastaafu, sambamba na kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wenye umri wa miaka 70 na kwa wafanyakazi umri wa miaka 60.
Tunapozungumzia wafanyabiashara ambao wanakopeshwa katika mikopo hii ya nyumba ni wafanyabiashara wa aina zote, wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa. Lakini pia tukizungumzia watumishi, tunazungumzia watumishi ambao wanafanya kazi katika serikali pamoja na mashirika mengine binafsi. Lakini pia tunazungumzia wale watu ambao wamejiajiri wenyewe katika biashara zao mbalimbali ambazo zitatupa tija katika kukopesha mikopo hii. Na mikopo hii yote ukifika katika branches zote za NMB ambazo ziko karibu na wewe utapata huduma hii.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.